Asifiwe, jina la Bwana litukuzwe tena. Tunamshukuru Mungu katika neema yake kubwa ambayo ametupatia siku ya leo. Siku ya leo nitapenda nizungumze na wewe kuhusu zawadi. Kuna zawadi fulani ambayo tumepewa sisi wanadamu ambayo hatuitambui zawadi hiyo, ambapo kila mtu akiitambua zawadi hiyo lazima ataitumia kwa ajili ya kuokoa nafsi yake. Acha tuende kusoma kitabu cha Waefeso sura yake ya pili mstari wake wa 8 unasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, na si kwa sababu ya matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba sisi hatukuokolewa kwa sababu sisi tunatenda matendo mazuri ama tunafanya matendo mema, lakini tunaokolewa ni kwa njia ya imani ambayo inatafsiriwa ni zawadi kutoka kwa Bwana. Inakuja kumaanisha ya kwamba tuna zawadi kubwa sana ambayo tumepewa. Tuna zawadi kubwa sana ambayo imetoka kwa Bwana, ambayo zawadi hiyo tunahitajika tuitumie vizuri, ili kwa sababu tupate kuokolewa, ili nafsi zetu zisiende nafasi mbaya, bali nafsi zetu ziende nafasi nzuri. Kuna watu muda kama na huu ambao wameshakata tamaa katika maisha yao kufuatana na mabaya ambao wameyafanya, kufuatana na past yao, maisha yao ya zamani ambao walipitia ambayo haikumfurahisha Mungu. Labda ulifanya mambo ambayo unajihisi kwamba nafsi yako haina nafasi tena mbele za Mungu, lakini ninachopenda kukuambia ya kwamba umuhimu wa zawadi ama thamani ya zawadi huonekana pale ambapo inapotumiwa na yule ambaye amekuzawadia zawadi, uiona zawadi yake imekuwa na umuhimu kwake, wakati pale wewe uliozawadiwa zawadi hilo unaitumia. Muda kama na huu bado tukingali na zawadi ambayo tumepewa ya masamaha ya dhambi zetu, ambayo ni zawadi iliyotoka kwa Bwana peke yake, ambapo alimtoa mwanawe wa pekee ambaye ilikuwa ni zawadi, ili kwa sababu ya kila mmoja na mwingine, wakati anapokosea akikumbuka ya kwamba bado akingali na nafasi, bado amepewa zawadi ambayo bado ikingali na value katika maisha yake, anapaswa kuitumia zawadi hiyo vizuri na kuweza kupata masamaha ya nafsi yake, ili kuandaa nafsi yake kwenda mahali pazuri. Kumbuka mfano wa Kristo aliyoutoa juu ya mwana mpotevu. Hakuna mtu ambaye ameshafanya makosa kama yale mwana mpotevu aliyoyafanya, na ule ulikuwa ni mfano kwetu sisi ambao tu wa Kristo, sisi ambao tunaotoka katika njia ya kweli na kuenenda katika njia mbaya, na baada ya hapo tunajikuta tumeenda mbali na utukufu wa Bwana. Haijalishi uko mahali.